Watumishi wengi wa umma wa nchi hii, sio wote, kuna waadilifu sana. Watumishi wengi wa umma wa nchi hii wanapenda kufuatiliwa fuatiliwa hapo nyuma ndio wafanye jambo. Usipowafuatilia hawafanyi. Sasa kama ndo tumeshajua ndo culture ya Kitanzania ya utumishi wa umma ndio culture, ndio tulivyo yani. Mnaelewa? Lazima tutengeneze mfumo wa kufukuzana hapo nyuma kama vile wanavyofukuza kuku wa kienyeji. Bila hivyo inakuwa business as usual. Watu mara nyingi wanafanya sio kile unachokitegemea, sio kitu ambacho wewe unakiexpect, ila unachokiinspect. Ndivyo human nature. Ukiwa na inspection watafanya wakijua kwamba huyu atakuja, atachungulia, atachungulia, atachungulia. Lakini kama unatarajia kufika mbinguni alafu duniani hapo unaishi maisha yasiyoeleweka, mbingu utaiona? Huwezi iona. Kwa nilikuwa naomba mheshimiwa tuwe na kanuni ili hawa wenzetu hawa tuweze kuweka kwenye tanuru hivi fulani, ili siku sasa tukiona kwamba maazimio hayajatekelezwa licha ya kwamba tumeweka kwenye tanuru, tuweze kuwala vichwa bila excuse. Ndio hali ilivyo, ndio watu wetu hao. Sasa nije kwenye hoja. Huo ulikuwa ni utangulizi mheshimiwa. Naamini nina muda. La kwanza, mpango wa ukusanyaji wa mapato ya halmashauri. Mheshimiwa, tulikuwa tunadhani kama kamati, na nimesikia maoni ya wajumbe wengi. Kamati yetu tulivyosema kwamba serikali za mtaa 184 zinategemea serikali kuu kwa asilimia 98.999. Unapokuwa na nashukuru profesa yuko hapa, ugatuaji wa madaraka nadhani pamoja na mambo mengine ulikuwa unalenga halmashauri zetu ziwe na uwezo wa kujitegemea. Inawezekana isiwe asilimia 100, lakini kuwa kuna mchango wa vile vichwa ambavyo tunavishusha kule chini kusaidia nchi ipate mapato kiujumla wake. Nadhani that was the spirit. Lakini sasa unapokuwa na halmashauri 184 zinapata trilioni 7.60, maana TAMISEMI bajeti yao haizidi bilioni 80 kama wizara haizidi. TARURA kama chombo ambacho kiko TAMISEMI haizidi bilioni 700. Hizi zingine zote zinaenda kwenye halmashauri. Kwa inaweza ikaja halmashauri leo imepata ruzuku ya maendeleo, ruzuku kwa mtindo ya OC ambayo inajumuisha mishahara na yale matumizi mengine mengineyo, inapewa bilioni 40 kwa mfano. Unaweza kukuta mishahara bilioni 30, pesa ya maendeleo bilioni 10, wao wamekusanya milioni 500 au wamekusanya milioni 700. Sasa unajiuliza kuna faida gani ya kuwa na brains ambazo tumezishusha kwenye halmashauri? Tunatarajia zitumie fursa za kiuchumi zilizopo pale, wawe wabunifu ili waangalie wataongezaje mapato yao, ili mapato ya kapu la taifa liongezeke. Serikali kuu ikikata pesa zote zina collapse, zote ni muflis. Halmashauri 184 leo, serikali kuu iseme hatupeleki mishahara, hatupeleki ruzuku, ni muflis. Sasa kuna maana gani ya kuwa na halmashauri za namna hii? Na mkurugenzi anakuja kabisa anajivunia, anakuambia kabisa tumepunguza mapato kwa sababu Sisi tunategemea kilimo. Kwa hiyo mvua hazikunyesha. Tunamuuliza sawa, unategemea kilimo, dunia sasa hivi hivi tunategemea mvua? Kwani una vyanzo vya maji kwenye maeneo viko vya kutosha? Sasa unajiuliza kwa nini kama unajua unategemea mazao, una vyanzo vya maji vya kutosha, ama kuna mvua inanyesha mpaka inatiririka inapotea, kwa nini ama msitengeneze mabwawa ama muwe na mfumo wa umwagiliaji ambao uko simplified? They don't care. Kwa sababu wanapelekwa, akikaa miezi miwili anapelekwa kwingine, akikaa miezi miwili anapelekwa kwingine, na hakuna key performance indicators ambazo amepewa, na asipo perform havai chochote. We have to change. We have to change. Na hili tatizo halmashauri zote. Sasa tunaisha tunaambia tuleteni mipango, yaani mnakaa mnakaa, kwani sisi ni bunge ama sisi ni yaani ndugu zangu, tunaomba mentality hii ya kufikiria ndani ya box ishe. Maana kuna wakati mwingine anajiuliza au jumuiya za kimataifa zinazotupa mikopo zinatu restrict. Sasa inawezekana tunapiga na hii kumbe sisi tunaenjoy kuwa maskini. Unajua it's possible as well. Yaani enjoy kuwa maskini ili upate vile mikopo na IMF na World Bank, maisha yameenda. Sababu kuna halmashauri nyingine tunaambia okay, kwa nini hamkusanyi inavyotesha? Sema tunaweza kukusanya. Tukienda Wizara ya Fedha wanatuambia kuna ceiling. Semeni mnaishia hapa. Lakini kusanyeni zingine. Ndio naita wizi. Umepangia bajeti bilioni 110, kumbe mnajua wanaweza kukusanya bilioni 150, ile 40 na inakusanywa ziada haina matumizi. Kuna halmashauri moja tulikutana nayo, sikumbuki jina. Mheshimiwa, naamini utaipa muda. Sikumbuki jina. Imechoka tu yenye hivi bilioni 1.52 mapato. Kwa wameenda wakaongeza milioni 500. Tukamuuliza okay, hapo ana madeni watumishi. Hivi milioni 500 mfanya nini? Tumenunua gari la mkurugenzi. Gari la mkurugenzi halikuwepo kwenye plan, zile activities ambazo zilikuwa planned. Hazikuwa priority kwa sababu ceiling yao ilikuwa inajulikana. Wamepata ziada, sasa wewe unanunuaje gari la mkurugenzi wakati unajua unadaiwa na watumishi? Unajua wanafanyaje? Wanatuomba msamaha. Radhi, yani ndo kichaka yani cha watu kukimbilia. We have to change. Yaani mimi natamani tuwe na viongozi ambao tuna uchungu na hizi pesa za umma, kwa sababu serikali haina hela. Hizi hela tunadunduliza walipa kodi wadogo, wakubwa, wakati tuwe na uchungu kama pesa yetu mfukoni. Yaani nataka tufike pale siku moja, Mheshimiwa Spika. Haya, nitoke hapo. Hati za ukaguzi ni hoja imezungumzwa na nitaizungumza kidogo. Ni kweli tumepanda kidogo. 2021 zilikuwa hati 170 za kuridhisha, 13 shaka, 1 chafu. 22 23 mboni sasa halmashauri 184, 183 hati zinaridhisha, 1 hati isiyoridhisha. Ni vizuri kabisa. Lakini nyie mnajua kwamba hati inatoka kwa nini? Kunapokuwa na ushahidi kuwa hesabu za halmashauri zimeandaliwa kwa kuzingatia viwango vya kimataifa vya uandaji hesabu. Yaani wanapimwa tu, je, viwango vya kimataifa vya uandaaji hesabu mme meet standards, principle, yaani only that. Lakini kwamba ndio kigezo kwamba tumepiga hatua, hapana, ni watu wamejifunza tu kuandaa kwa viwango vya kimataifa. Kwa tusije tukakati tunajidanganya eti oh, si hamna. Ndio maana Mheshimiwa Spika, ningekuwa na masaa 5 ya kusoma taarifa ya kamati yako ambao umetupa peji 100, matatizo ni yale yale. Kwa madeni hapo. Upigwaji unapigwa.
Ila tu wameweza kuandaa hesabu kwa standards za nini? Za kimataifa. Yaani balance sheet, nashukuru. Sisi. Kwa hiyo kwa wale waheshimiwa mliokuwa mnasema kwamba mambo ni mazuri, mambo sio mazuri, nenda kasoma ripoti ya CAG ndio utajua mambo ni yale yale, ila watu wameweza commit standards za uandaaji nini hesabu. Lakini huku mashimo kwa yapo, ndio maana mnalia hapo. Ndio maana Mheshimiwa Spika, nilikuwa nadhani ni muhimu sana ukaguzi wa ufanisi tukaanza kuutilia mkazo. Ukaguzi wa ufanisi maana yake ni nini? Tumetoa bilioni 1 ikajenga hospitali. Je, imeenda kujenga? Imejenga kwa standard iliyotakiwa? Imetimiza yale malengo tuliyotaka ya hospitali kafanye kazi? Kama ni 100% tunasema tiki. Sio leo mnatoa pesa kujenga hospitali bilioni 1, anakuja mkurugenzi anataka niongezeni 300. Anaongezea 300 haitoshi, ananiongezeni 600. Yaani tunakuwa tuko kwenye vicious cycle. Sasa ukaguzi wa ufanisi tukianza kuufanya na tukikuta mambo ni BA, ndio tutasema sasa tunafanyaje? Tunaenda. Lakini hati hizi za ukaguzi hizi ni story tu ndugu zangu. Kwa nitaka ile pia liwekwe wazi. Kama we are genuine na kwa tunataka kuisaidia nchi hii, tuvuke tuende beyond kufanya zile commit standards za kimataifa za kuandaa hesabu. Hilo la pili. Fedha za mapato ya ndani kutokupelekwa kwenye miradi ya maendeleo. Nadhani nahitaji kulizungumzia hili. Mheshimiwa, wamesema wabunge hapa kwamba kati ya changamoto nyingine kubwa ambayo serikali mkiweza kuifanyia kazi tutasogea ni watu ambao wamepewa dhamana ya kusimamia fedha za umma kufuata sheria, taratibu na miongozo. Katika halmashauri zote 188 ambazo mimi nimekutana nazo zote, hakuna anayefuata sheria, taratibu na miongozo. Nitawapa mifano michache, na nitawapa mifano kuhusiana na hizi fedha za maendeleo kutokana na makusanyo ya ndani. TAMISEMI ilitoa maelekezo sawa yenye kumbukumbu na mwaka 2018 Januari, yenye kumbukumbu namba CBD nukta na TAMISEMI, kama mko hapa, kama anasema uongo mnyenyuke. Nipe taarifa 421 stroke 422 stroke 01 stroke 43. Barua hii ilizitaka mamlaka za serikali za mitaa ambazo kipindi hicho zilikuwa zimegawanywa katika kundi A na B, na zilitoa maelekezo kwa mamlaka hizo kutenga asilimia 60 na 40 ya mapato ya vyanzo vya ndani kwa miradi ya maendeleo mtawalia. Baadaye ikaja ikaongezeka mpaka 30 to 70 katika majiji, na hivi juzi imebadilisha 20 to 80, japokuwa sisi kama kamati tuna dispute kwa sababu tunaona mnataka ku create uzembe. Sasa hiyo ni hoja ya maelekezo ya TAMISEMI chini 2018. Lakini vile vile aya ya 83(3 na 4 ya mwongozo wa maandalizi ya mipango na bajeti kwa mwaka 22/23 ya Novemba 2021 iliwaagiza maofisa masuuli ambao mapato yao ya ndani yanazidi bilioni 5 kutenga asilimia 60 ya mapato yao kwa shughuli za maendeleo, na halmashauri ambazo mapato yao ya ndani yako chini ya shilingi bilioni 5 kutenga 40 ya mapato yao ya ndani kwa shughuli za maendeleo. Hii ina complement nilichokizungumza, lakini inaenda mbele zaidi kuelezea kwa mantiki kwamba ilikuwa ni mwongozo wa maandalizi ya mpango bajeti. Hiyo ni 22/23. Sasa leo mkaguzi anatuambia fedha hazijaenda. Sasa unajiuliza, mkurugenzi unapoteuliwa kwenda kwenye eneo, Hivi aliyekuteua anakuteua kwa sababu anataka uende tu ubadilishe makazi, ama anataka ukaende kubadilisha maisha ya wananchi uliotumwa ukawatumikie? Yaani maana ya kutuma wataalamu kule ni nini? Ni kwamba maisha ya Watanzania yaweze kufanyaje? Kubadilika. Sasa kuna kanuni hizi, kuna miongozo hii inakiukwa, Mheshimiwa Spika, na hili sio jambo jipya. Ukiangalia maazimio ya Bunge ya mwaka jana, tatizo linajirudia. Maazimio ya Bunge ya mwaka juzi, tatizo linajirudia. Na mwaka huu tumekuta haya mabilioni ambayo tumeyasema, ambayo sitaki kuyarudia. Na tuseme haya majiji matatu, fikiria jiji kama la Dar es Salaam. Tujiulize, hivi bilioni 21 ingeleta impact gani? Bilioni 21. Na ninapozungumzia jiji la Dar es Salaam nazungumzia jimbo la Ilala na Ukonga, si majimbo mawili tu, na Segerea, majimbo matatu, ingeleta impact kiasi gani? Leo majiji haya yanakusanya mabilioni ya pesa. Nendeni muwaulize, hivi mmefanya mna mradi gani wa kimkakati? Dadangu Atemeke yuko hapa, sio yuko hapa. Yuko hapa. Yaani waulize hivi mmefanya mradi gani? Hakuna. Hasa unajiuliza yule kule Bunda vijijini asemeje? Yule kule Nkasi asemeje? Haya. Singida hatukuwataja, lakini mmo. Mnapaswa kupeleka bilioni 4, mnapeleka bilioni 2.3 katika kipindi cha miaka mitatu. Sasa wananchi wataendelea? Haiwezekani. Sasa mnategemea Mheshimiwa Rais kawateua. Yaani unajua kuna vitu vingine unaoneaga huruma hata watu ambao ni viongozi wakuu wa nchi. Sababu wewe umeteuliwa, ukae miguu mikono yake, ukae pumzi yake, alafu unaenda unatulia. Hatuwezi kuruhusu hivi. Ndio maana mheshimiwa, tunaumia sana tunapoona tunatoa maazimio ya Bunge, maazimio ya Bunge hayafanyiwi kazi kwa utekelezaji wake, hakuonekani watu wana uchungu za kuchukua hatua. Haya, sisi tunasema kwa niaba ya Bunge, mheshimiwa, mlitupa kazi, ndio hivyo. Tatizo waliopewa dhamana hawafuati sheria, alizungumza Mheshimiwa Zahor, na wanakiuka miongozo wanayopaswa, hatua hazichukuliwi, fedha za umma zinatumika hovyo. Yaani anasimama mweka hazina wa jiji la Dar es Salaam alikuja pale, tunamwambia kwa nini hizi bilioni 21 kwanza mlitumia wapi? Anasema tulitumia kwenye matumizi ya kawaida. Yaani kutokana na mabilioni ya jiji wanatakiwa 30% watumie kwenye matumizi ya kawaida, 70 wapeleke kwenye maendeleo. Na bahati mbaya tena, pamoja na utajiri wao huo, bado serikali inawapelekea OC. Unakuja unamwambia kwa nini hujapeleka bilioni 21 kwa ajili ya wananchi wapate maendeleo? Anasema pesa za OC hazitoshi.